Asante sana Mheshimiwa Susan. Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency the Governor of this great county, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, Mama, the family, fellow mourners. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu leo yatakuwa machache sana, na wacha nianze kusema ya kwamba Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, nimekuja kutoka Mombasa na niko na wenzangu waliofika pia kutoka Mombasa kukufariji na kusema pole sana. Mimi sikuweza kumjua ndugu yetu Arthur, lakini maandiko yanasema unapompenda mzazi umpende na mtoto wake. Hivyo basi moyoni mwangu hata kama sikumjua anapoenda, wacha niseme ya kwamba hata mimi nimepata neno la kumwambia kwamba akapumzike kwa amani. Mheshimiwa, ulikuwa Mombasa na wakati ziara ile ya sitasema ni ya mwisho, lakini ya juzi, makamu wa rais alipokuwa anatembea kule Mombasa, Mheshimiwa, ulikuwa na sisi kule Malindi, tukaenda Watamu, tukaja Mtwapa siku ya Jumapili kwa kanisa, na bado ulikuwa uko na huyu ndugu yetu ambaye alikuwa ako hospitalini, lakini kwa ule moyo wa kupenda wenzako, Mheshimiwa, ulifanya hivyo kule kwangu, nami ninakuhesabu kama ndugu, rafiki na mmoja wetu katika bunge la kitaifa, na pia jenerali mkubwa sana katika harakati zetu. Kwa Kinyanjui, kwa Arthur, yale machache ambayo yamezungumzwa hapa, mimi nimeyasoma pale katika kile kitabu cha kumbukumbu zake, ni kwamba hakuwa anachagua ni kipi atakifanya ili kufurahisha mtu na ni kipi ambacho anakifanya ili kuweza kuona ya kwamba maisha yake na jamii yake yanaendelea. Hivyo basi nataka niwaachie mwito wa kwamba Kinyanjui alikuwa mwendeshaji hodari wa magari kama tunavyoyaona ya rali, na pia hakuchagua ni kazi gani nyingine ambayo atafanya. Hivyo basi nataka niwatie moyo, niwaambie kazi ni kazi. Kalale salama Arthur, asanteni sana.